Na Mheshimiwa Uhuru na ni mtu mzuri, mimi nimefanya kazi na yeye. Ile kidogo inamsumbua ni wivu. Na hakuna hana kitu kingine, na msimsumbue. Mimi naomba viongozi msipige sana Mheshimiwa Uhuru. Unajua anaona ile kazi miaka, unajua rafiki yangu Uhuru anaona miaka 10 yake na miaka 3 ya huyu kijana speed ya housing, affordable housing alishindwa. Huyu kijana miaka 3 amefanya. Bima la afya ya jamii ya Kenya ameshindwa. Ameona huyu leo nikisimama hapa Wakenya milioni 30.9 wamejisajili kwa SHA. Hapa Uasin Gishu kwa huyu gavana Wakenya zaidi ya 600,000 wamejisajili. Mahospitali ya private, public and faith based hapa including MTRH hapa Eldoret wamepata zaidi ya pesa bilioni 4.7 kutoka SHA. Sasa anaona SHA ambaye ilimshinda inafanya. Ameona tangu Kenya, hata unajua uongozi unakujanga na baraka. Tangu William Ruto amekuwa rais, hatukuwa na ukame. Mvua tu inanyesha. Hiyo Mungu aleti mvua mahali hakuna baraka. Uongozi wa William Ruto ni uongozi wa baraka. Ameleta mfumo mpya ya wakulima ya fertilizer. Leo tunazalisha mahindi nyingi kushinda rais yoyote katika Kenya. Leo bei ya majani chai na kahawa imeenda 4 times kwa bei. Leo mara ya kwanza viwanda ya sukari ziko zinafanya kazi. Kenya iko na sukari nyingi. Kwa miaka 3 amesawazisha paka economy yetu iko sawa. Shilingi kwa dola, wafanyabiashara wako hapa. Haijawahi kuonekana Kenya tangu dunia imeanza, dola imesimama mahali moja for 3 years. At least 2 years. 129, 130 to the dollar. Kama wewe ni mfanyabiashara, wewe hiyo maneno unajua. Mungu pia akatupatia usalama. Ile ugonjwa mwingine anapigwa William Ruto na msikie Waislamu ni mambo ya ukabila. William Ruto amesema serikali yake ni serikali ya Waislamu kwa Wakristo, kabila zote, eneo zote. Nyinyi jamii wafugaji ambaye mmekaa hapa, huyu William Ruto kitu ambaye Kenyatta hayati hakufanya, Moi hakufanya, na hata Moi tulimsaidia wakati ya mapinduzi. Ule alimsaidia alikuwa ni Msomali, si mnamjua? Kibaki hakufanya, Uhuru hakufanya. Sisi tulibaguliwa tangu dunia hii Kenya imeanza. William Ruto alienda Wajir akaweka yeye mwenyewe, akupatia waziri wa interior, yeye mwenyewe akasema sisi wote tufanyiwe vetting ama sisi wote hakuna vetting. Nyinyi watoto wenu si wanapata kipande sasa? Watu wa NIS wamefukuzwa kutoka vetting, watu wa DCI wamefukuzwa, DC hakuna, ni chief na mtu ya ID. Hapa ina county commissioner. Is that the case here? Unajua hata mtu asikupatie chakula, hata akupatie nyumba, kama bado unabaguliwa, ule mtu amekutoa kutoka ubaguzi, huyo ndo sisi rafiki yetu Waislamu. Umenielewa ama mnielewi? William Ruto has restored our dignity. Barabara ya kwanza kuanzia Modogashe mpaka Mandera ndio sasa inajengwa. Na wakati alianzisha Walianza kukejeli yeye, kutukana yeye. Wanamwambia wale watu wanakaa jangwani, mbona unawasaidia? Bridge ya kwanza ile tangu ukoloni. Saa hii ukienda Garissa, Tana River Bridge, unaona bridge ya 3 billion. Ukiona airport ya Garissa na ya Mandera inajengwa, huwezi kuamini. Alienda Nyanza, mandugu zetu Wajaluo walikalishwa ndani ya upinzani serikali yoyote. William Ruto akawaambia hapana, hamwezi kaa kwa upinzani, kujeni. Wakati hayati Raila alikuwa, kujeni muingie kwa serikali. Akawapatia waziri wa fedha, waziri wa kawi. Kuna watu wengine wana uchungu sana wakiona wale walikaa jangwani na wale walikaa opposition wameingizwa katika serikali.